Wapendwa katika Bwana, yaonekana kama habari za kufikirika, lakini naomba nikutie moyo wewe ambaye umeokoka na umeamua kutembea na Mungu. Yesu anarudi. Yesu ataonekana mawinguni, anakuja na mawingu. Anasema kila jicho litamwona, na hao watakatifu wake wale waliolala, kwa sababu katika Ukristo hakuna kufa, tunalala. Anasema watafufuka, na sisi tulio pamoja, kama atatukuta tukiwa hai, tutamlaki Bwana mawinguni. Anasema tutaingia mji mtakatifu Yerusalemu, mji ambao umepambwa kama bibi harusi tayari kwa ajili ya bwana wake. Anasema kule hakuna machozi. Shida ulizopata dunia hii Bwana anaenda kufuta zote. Mateso uliyopata dunia hii Bwana anaenda kuiondoa. Anasema hakuna msiba, hakuna usiku wala mchana, tutakaa na Bwana milele. Napenda mpendwa katika Bwana, jitahidi basi, maadamu uliamua kuokoka, kuwa na maisha ya maombi, maliza yaliyobaki, mbona madogo. Kujitahidi kuhudhuria ibada, kwa sababu zinakuchangamsha na kufanya maisha yako ya kiroho yaamke tena. Jitahidi kuwa na muda wa kusikia na kusoma neno la Mungu. Hayo mambo ndio mafuta ya kiroho. Vinginevyo utabaki na historia, ndio uliokoka, lakini hujaenda mbinguni, hujamuona Yesu. Natamani kila mmoja aliyekuja asubuhi ya leo basi akaende kuwa mtu ambaye ameokoka. Sikiza kwa makini. Yesu anasema wale wajinga, wakati bwana harusi amekuja, wakaenda kutafuta maji mjini, kutafuta mafuta. Maana yake kwamba kama umeokoka na uombi, uhudhurii ibada na ni mtu ambaye usomi neno, maana yake kwamba mafuta yatakauka. Siku Yesu anasikia, jamani, anakuja na mawingu. Hivi unaenda kwa jirani, jamani, anafanya nini? Ah, hujajua wenzako wameshapaa. Usisubiri wakati huo. Amua leo kujiweka sawa. Yawezekana Mungu akupa neema ya kuishi mpaka mwisho wa uhai wako, lakini wakati wote pia unaweza kuondoka. Nani ajuaye? Moyo wako uwe tayari na mafuta, roho yako iwe tayari na mafuta. Usiishi katika dhambi tena. Amua kumtumikia Mungu kwa namna zozote. Mpendwa katika Bwana, siku Bwana Yesu ameondoka pale katika mlima Olive, akawaambia wanafunzi wake wakati wanamwangalia, kitabu cha Mathayo sura ya 8 ya 28 mstari wa 18 mpaka 20. Anasema, mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, enendeni sasa mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini ataokolewa. Yule mmoja akasema, nikifika huko nataka kwanza nikamwone Yesu. Swali langu kwako, umehubiria watu wangapi? Jitahidi unapoendelea kuishi, unapokutana na wanadamu, waambie habari za Yesu, waambie habari za wokovu, wakaribishe kwenye ibada, waeleze juu ya ufalme wa Mungu, kwa sababu ndio kazi uliopewa chini ya jua. Usimwache jirani yako unaamka asubuhi, mimi naenda kanisani. Mwambie jirani, wiki ijayo tunaenda wote kanisani. Ukienda kule tutamwombea sala ya toba, utakuwa umemleta mtu kwa Yesu. Hiyo ndio kazi Mungu aliyokupa. Usikae kama mtu ambaye umefika, kaa kama mtu ambaye unasafiri na una kazi moja. Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Jitahidi ukawe sehemu ya kuhubiri neno kubwa la Mungu. Kwa nimekwambia mambo makubwa manne yanayofanya mafuta yawake. Nimekwambia la kwanza, maombi. Jitahidi kuwa na muda wa maombi wa kutosha kwenye maisha yako. Namna yoyote, hata kama utaomba asubuhi, mchana na jioni, lakini moyo wako uwe na maombi kila saa. Uwe ni mtu ambaye uko karibu na Mungu. La pili, nimekwambia jitahidi kujihudhurisha na watu wa Mungu. Anasema msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo ada ya watakatifu, kama ulivyofanya leo. La tatu, soma neno, jitahidi kulielewa neno la Mungu. Na mwisho, mpendwa katika Bwana, Yesu alikupa kazi moja tu ambayo nitakupa taji mbinguni. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, ukahubirie watu Habari njema za Mungu, na ndio jukumu lako kubwa. Kwa hiyo nategemea baada ya mafunzo haya, baada ya ibada hii, utapata wasaa kila wiki angalau unamhubiria mtu mmoja habari za nani? Za Yesu. Usikae na Yesu wako peke yako, na Mungu atafanya matendo makubwa ya miujiza kama utaamua kutembea ukiwahubiria wengine habari za Yesu. Twasoma, tusimame, ni njema sana mbinguni.